Nitakwambia watu saizi, hebu tujaribu kuangalia kama ni kweli January ni ngumu ama si ngumu. Tuipime na mwaka huu. Inshallah Mungu atujalie tufike Disemba tena.
Inshallah.
Unaona?
Na usiseme ati kwa mshahara wako ni kidogo ama hauna kweli, hauwezi save kabisa.
Kabisa. Sasa ukipiga mahesabu, wacha nikwambie tu kweli, wasomesha mtoto, unalipa rent.
Unaweza. Ndio.
Wewe unajua kama unalipa rent, nikitakwambia ni milionea sasa Samira, wewe nikisema wewe ni tajiri, utasema ni nakusema uongo. Samira wewe ni tajiri. Nyumba yako hamna labda ulipa shilingi 10,000. Sawa sawa. Nyumba yako labda pengine labda so na kwa mfano, lakini najua ni zaidi, so mimi punguza shilingi 10,000.
Pengine.
Sawa sawa. Hii nyumba kwa mwezi unalipa shilingi 10,000. Unajua kwa mwaka mzima ni pesa ngapi hiyo? 120,000. Kwa hivyo wewe mwaka mzima 120,000 zimeisha kwenye nyumba. Wewe ni tajiri tajiri?
We ni tajiri.
Piga mahesabu hapo.
Hawa watu ambao wanalipa rent Nairobi, matajiri wakubwa sana.
Piga hesabu. Kula kwako kuanzia Januari nzima hii, kula kwako. Hesabu tu ya kula. Hiyo ni uko peke yako. Hamna labda pengine shilingi 20,000 huu mwezi mzima unakula, mara ushapata pizza pale, ushapata sijui mkate cutlets pale, ushaona? Piga mahesabu labda pengine unakula shilingi 20,000. Sawa sawa. Hiyo ni budget yako wewe Samira, 20,000 ukiona mahindi wala, ukiona sijui nini wala, ushaona?
Naam. 20,000.
Na hii 20,000 hiyo times 12 month unapata wewe umekula pesa nyingi sana, 240,000.
Ndio.
Na hii ni kweli, si uongo. Kama hauna sana, lakini kwa mwezi mzima 20,000 toka imeisha. Kwa sababu kuna nyama, kuna pilau, kuna biriani. Kila siku ukiandika hizi vitu utapata una 20,000 ya chakula. 240 plus 120 ya nyumba. Pesa ngapi hiyo? Unapata 360,000, 300,000, na wewe ni tajiri. Halafu unasema ati oh, mimi sina kitu, sina kitu, sina kitu. Ndio unakuta kuna watu wanafanya kazi hawana nyumba hii Nairobi, wanalala kwa bypass, wanajifanya machokora, lakini mtu wangu wako na pesa.
Ndio.
Vivian, Mama Vivian kutoka Tanzania ni mlemavu, anasema yeye ni mlemavu, yuko hapa Nairobi, lakini anamiliki nyumba ya 1.8 million Tanzania. Una habari hiyo?
We.
Yuko hapa Nairobi. Huyu mama kila siku anaomba, hana kitu. Anakuja pale chini ya barabara, lakini jamaa wakamtafuta, wakamsearch, huyu mama ni vipi? Mama anamiliki nyumba ya 1.8 milioni Tanzania.
Lakini yuko hapa Kenya na maskini anaomba barabarani.
Hapa yatafuta hapa. Halipi renti, kula ni kwa juu juu. Ushasikia? Akipata ndizi moja maskini yuala. Akipata sijui nini anakula. Kulala kwenye pavement kila siku mchafu. Anamiliki nyumba 1.8 million Tanzania.
Kwa hivyo wakati mwingine kuwachangia na kuwa
Kutoa pesa hapa ni huruma yangu tu tunampatia. Ah, mama pole, mama pole. Ah, mguu umefura namna hii, umefura. Mguu umefura, pole pole mama. Chukua shilingi 50, chukua shilingi 20. Deli nampatia. Wewe ukitoa, wewe ukimpa, anachundika mahali. So kati ya wewe na yule, nani ana akili punguani? Umeshapata? Sasa inabidi wewe sasa ukute yule anaendelea. Kwa sababu gani? Jukumu lake kubwa ni kwamba hana renti. Renti halipi.
We.
Na ikibidi sana atakuja lala nje msikiti hapo nje. Polisi hawezi mshika.
Wezi.
Hana kitu. Hana kitu. Hiyo ndio mdomo tunasema hana kitu.
Kweli watu wako biashara jamani.
Watu wako business mbaya. Business 1.8 million. Na iko na wapangaji.
We.
Haya utaniambia nini?
Hatari binadamu hao.
Sasa kwa hivyo lazima tuangalie akili nyingine extra. Mimi nikipata shilingi 500 nitakula shilingi 100. Unaona, hiyo 400 acha niiweke mahali. Kuna leo na kesho nitakuja kuumia. Nitafanyaje? Lakini huruma zetu nyingi. Mtu anakula miraa shilingi 2500 daily na miraa.
Na miraa.
Huyu mtu daily akitoka hapo anaenda kwa marafiki zake, anatia gari mafuta na kwenda huko, hiyo ni pesa na spend. Alafu Januari ndio hata mtoto kwenda shule ni balaa.
Ni balaa. Unalia oh, ni Januari naeleweka kwamba sina pesa. Aha, tuache kuwekelea Januari. Huyu hapa anasema salamu alaikum, salamu ya kwanza kwako Samira na daktari. Amin amin thumma amin kwa dua zako Samira. Pia wewe Allah kusahilishie mambo yako. Pili kwa Thabit Hussein, Fatma Rajab wakiwa Riverbank, Mama Salim wa wapi na Mama Mishi, Allah awape shifa wakiwa Bulbul, na wasikilizaji wote wa IQRA FM. Unasema naomba nashidi subira jambo la kheri. Jioni njema ukhti Amina huyo kutoka Bulbul. Asante sana Amina kutoka Bulbul.
Asante sana Amina. Thank you very much.
Shukran sana, tuko pamoja.
Thank you.
Zidi kunitumia ujumbe wako msikilizaji 0727 4454 0738648881. Tunakwenda katika mapumziko mafupi kabisa, tupokee kaswida mbili tatu, alafu tukirudi tutakuwa tunasonga mbele.
نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Soothing.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من.